Na mimba. Let me tell you, nilikuwa nimebakisha 21 days. 21, just 21 days nizae. Hello good people, karibuni sana. Guys, there is this trending story ya Faith Musembi, a student in Mount Kenya University. I have felt it's good niongelelee cause guys, yani wasichana tutamalizwa. May God have mercy on us. So Faith alipatikana na wazazi wake kwa nyumba yake kama ameuliwa, but before wazazi wake waende pale kwa nyumba yake ama kwenda kuvuja kwa hiyo nyumba, wazazi wa Faith walijua kuwa Faith yuko hatarini because the first thing, kuna this man mwenye aliwatumia message akawaambia, "Tutumie pesa, if you will not send the money tutamaliza Faith." They requested for 60K. Venye wali request, mama ya Faith akamwambia, "I have just 27K, acha nikutumie na kuomba usiue mtoto wangu." But huyo sasa jamaa akaenda sasa kwa mtu mwingine akamwambia sasa another person alikuwa pia na contact zake, akamwambia, "Nimeambia mama ya Faith anitumie pesa 60K na la si hivyo mimi nitamaliza Faith." And the man was, yani huyo alikuwa mwanaume, aka respond, akamwambia, "Kwanza usifanye hivyo, don't kill her, just wait, tujue venye tutafanya, tutafute pesa tukutumie." But huyu mwanaume akasema, "No, I have talked to her mother, but mamake amenitumia just, nilikuwa na request 6K, amenitumia just 27K, na kama si hivyo mimi kama utanitumia saa hizi I'll kill her." So in that conversation akamtumia picha ya Faith. Venye alimtumia picha, Faith alikuwa yani kwa mdomo yani nakaa amekaa ni kama mdomo imegeuka hivi na alikuwa amejiuma ulimi. This man akajijazia huyu maybe ashauliwa. So jamaa alimjibu akamuuliza, "But sinaona ni kama ushamumaliza, unaniambia na naona kwa picha sasa, ashamtumia picha, naona kama ushamumaliza." So the man went ahead, this guy went ahead na akatumia mama ya Faith, akamtumia picha za Faith kama amekufa. So baba ya Faith amesema, so venye waliona hivyo, cause hii namba bado ilikuwa, unaona hii namba yenye inawa contact bado ilikuwa on. So alienda kwa DCI na akaripoti. So venye aliripoti ni watu wa kwanza wenye aliripoti kwao, yani walimwambia, that is the game. Ni student huwa wanacheza hivyo, maybe it might be the game. Na yeye akamuuliza, "It might be the game with my daughter? Yani mtu anasema ataua msichana wangu, tushatuma pesa and you are saying this." So walienda to an extent sasa kutafuta mtu mwingine awajaribu kuwatrack hiyo namba, huyu jamaa aonekane kama atapatikana. But I thank God saa hizi huyo jamaa ameshikwa na this guy, he is from oh my God, hiyo wanasema Tom Mboya University. He's from Tom Mboya University. Naye Faith amekuwa Mount Kenya University and she's just 19 years old. Na sasa ile time alikuwa anatuma hizo message anatumia mama ya Faith, alimwambia, "Nitaua Faith na niue mtoto wake kama hutanitumia hiyo pesa, nitaua Faith na niue mtoto mwenye ako kwa mimba." So guys, inasemekana kuwa Faith alikuwa na mimba ya 8 months. So guys, nimeona we have to talk about this because guys, this is a sad situation. Juzi tu, hata I think hii ni siku ya tatu nimekuja hapa nikaongelelea Sheila Wangesha, this family from Umoja, vyenye aliuliwa na bwanake Jack Mabo, yeah, something like that, Babo, kitu kama hiyo. Sheila naye aliuliwa juu ya nini? Ya kucheat. Na saa hizi Faith na yeye huyu boyfriend alisema kuwa Faith alikuwa anamcheat, ndio aliamua, alikuwa na boyfriend wengine wanne sasa, na huyu alikuwa watano sasa venye inasemekana. So guys, it's sad, it's sad guys. Mimi nasemanga, life is very very beautiful. From where you are, where you are sitting in now, just look where you are. Ebu angalia mahali uko sasa. We unaona mahali uko like yani ni mwisho wa dunia. No, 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 no. Life it's very very beautiful. Unaona ule mtu unaona yani ukiachana na wewe na yeye maisha yako ime stop. Don't think about that.
Haiwezi, it can't end. It can't end. Life is very very beautiful. Utaachana na huyo mtu ama umwache tu aende zake, na God will bless you. Mungu atakupatia mtu mwingine mzuri kabisa. Mungu atakupatia life ingine nzuri, yani mpaka we mwenyewe utakuwa unakaa tu unasema, "Ah, huyu ni mimi." Yani hata we mwenyewe you can't, yani huamini mpaka yani una feel like mimi guys, me here sometimes nakaanga na feel okay, yule mwenye alini heartbreak, I always feel yani nataka nimwambie thank you, thank you for heartbreaking my heart. 'Cause singekuwa mahali niko saa hizi, singekuwa na peace ya mind yenye niko nayo saa hizi, 'cause the time I was with him sikuwa na that peace, eh? But nilikuwa nampenda, si ati sikuwa nampenda, nilikuwa nampenda sana. Even me, by the way, even me, my situation in that time, ningeua mtu. I would, yani ningeua kama ingekuwa yani ni I would kill. Nakumbuka the whole situation. Guys, sijaiongelelea hiyo, but nitakuja kuiongelelea siku moja. Hata mimi ningeua mtu. But now where I am, naangalianga nasema if I met that guy, nitamwambia, "Thank you so much for heartbreaking my heart. Singekuwa mahali, singekuwa na furaha yenye na feel saa hizi. I would not be in a better position like the way I am. Ningekuwa tu kwa mashida mingi." Saa hizi niliamua mwenyewe guys, na nilikuwa na mimba. Let me tell you, nilikuwa nimebakisha 21 days. 21, just 21 days nizae. And I moved out. I moved out. And from that day guys, mi sijai, yani sijai geuka hivi. Yani mimi hata mimi mwenyewe nasemanga that guy kama anaweza, if he can sit down and talk of someone, yani najuanga tu anakuanga amenifanyia hivi. Kwa nini? 'Cause I never looked back. Yani nilitoka na nikatoka na roho moja. Akajaribu kuniambia come whatever, no. Nikasema kuenda ni kuenda. And he is the one who cheated. Yeye ndio alicheat, sio mimi. Yeye ndio alicheat. Nili move out 'cause alicheat. Nikasema okay, mwenye umecheat na yeye, oa huyo, kaa na huyo. Hakuna haja nikae hapo, yani nimuue ama nimfanyie kitu mbaya ama tufanyane vitu vibaya. We mwenye uko na yeye, kaa naye. I'm moving out. Najua stress tu itakuwa ya muda, but itakuja kuisha. Saizi niliforget, nilisahau. Yani hiyo kitu ilinitoka, yani I don't have the pain anymore. Guys, hata nawaambia I can even give him a present. Naweza mpatia present 'cause yani alinitengenezea maisha, alinitengenezea life. I'm in a better position. Mimi na yeye, yani saa hizi ukiangalia life yake na uangalie yangu, let me tell you guys, ni kama dunia na ardhi. Speaking the truth of God, Mungu mwenyewe aliniangalia tu hivi akasema, okay, you have suffered enough. You have suffered enough. And now I gonna bless you. Na alinibless kwa nini? Kwa si kurevenge. Saizi maybe kama ni revenge, kama nilishikwa na machungu ni huyo dem ama ni huyo jamaa, ningekuwa wapi? Bado ningekuwa ndani. Ningekuwa ndani. Me, I have a cousin. My cousin aliua auntie yake. Si hata auntie, ni kama sasa ni mama yake. Because baba ya huyo kijana na sasa na baba mwingine sasa alikuwa ameoa msichana. Sasa huyo mama mwenye alikuwa ameoleka kwao akamuua. That jamaa until today, na sikuwa hata nimeoleka that time. Sikuwa nimeoleka until today, bado ako ndani. Sasa uniambie hiyo ni miaka oh, more than 12 years, 10 to 12 years bado yuko ndani. Kwa hivyo mimi sasa pia kama ningefanya kitu kama hiyo ningekuwa ndani nateseka pale. But I looked, niliangalia nje and I saw a lot of opportunities. Even where I am in here, there is a lot of opportunities God have put for me. So don't give up. Usiue huo mtu, mwache aende. Acha aende zake. Go and look for someone else. Love iko huko nje. Kuna watu wenye watakupenda, kuna watu wenye watakurespect, eh? Kuna watu wenye watakutreat vizuri. Yani mtu anasema, "This is my husband, this is my boyfriend, this is my man." Yeah, with a lot of courage. Lakini usiue mtu. Kuwa guys, it's not the solution. Tafadhali, mi nawaomba for sure, achaneni na wasichana wa wenyewe. Kama hata unapenda mtu unampendea wapi? Mwache aende, mwache aende tu roho safi. Hata kama uko na kitu maybe you feel like utaki kugawana tu na yeye aende, acha tu aende zake tu roho safi. 'Cause akienda naye Mungu atakuangalia akiwa mbinguni, aone okay, wewe ndio umetendwa, atakubariki. God will bless you and that That being will suffer. Yani atasuffer. Ha? Cause naye Mungu atamchapa kiboko. Mbona akufanyie hivyo? Mlikaa na yeye mkasema mpendane, mkasema I will respect you, sitakucheat, mbona wewe una cheat? Mungu na yeye atamchapa kiboko. So guys, it's the high time. Huyu jamaa sasa aliua huyu msichana kwa nini? Na akaua the innocent kid. Mm? Alafu anaenda to an extent ya kuitisha pesa. Mjinga yeye alikuwa anajua hatajulikana. Saizi uko ndani, ameshikwa. Mm? Ameshikwa. Kenya huwezi jificha. Na ni mjinga mpaka anaitisha pesa, alikuwa anatumia WhatsApp, alafu pesa sasa inatumwa kwa nini? Kwa namba ingine. Mm? Namba ikitrackiwa inaonekana iko Nairobi. So guys, tafadhalini mi nawaomba. Nawaomba please. Kama huo mtu umesikia umechoka na yeye ama kama wamekukosea, usimuue. Hata unaweza, you can move even to another city, yani tu umwache tu. God will bless you. Mungu ataona the suffering, the suffer that you have suffered, na God will bless you. So guys, acheni nisiongee sana. It's very hard, hurting. Ni uchungu kuona yani wasichana, imagine 19 years, just 19 years. Sasa amekufa aje? Amekufa nini? For sure. Wasichana wa university, tafadhalini, kama umeenda kusoma, kama mzazi wako ana struggle, wazazi wengine wanauza ng'ombe, wengine hata hawakuli, they are really, really sacrificing themselves. Na wewe unaenda tu pale university, kazi ni kutombwa tu, hakuna kitu ingine. Kazi ni kukulwa tu bila mpango. Kazi ni wababa tu, ati ndio wanafund your lifestyle, wanafund your lifestyle yako, na huku kwingine uko na boyfriend. Ndio maana mnauliwa. Angalia huyu msichana sasa, Faith. Faith ati ako na boyfriend watano. For what surely? Wa nini? Eh? No wonder anafanyiwa kitu kama hiyo. Boyfriend watano ni wa nini? Wasichana wa university, because you know these things are happening. Wasichana wa university, uko pale umeenda kusoma, mzazi wako ana suffer ushago, eh? Analimia watu, ana struggle day and night, na uko tu pale kazi ni kutobesha tu wanaume, eh? Now see the consequences of that guy. You know, it's sad. It's sad, guys. So guys, tafadhali tujihadhari, let's talk to, yani tuongelesha watoto wetu, although sometimes they don't hear. Hawasikiangi, but let's talk. Hata mtoto akipotea ama akienda kufanyiwa kitu kama ile, wewe mwenyewe hutakuja kuregret. Utakaa tu chini pale useme, "No, I regret si kumuongelesha." Muongeleshe. Talk to your sisters. Hata kama watasema like, mimi napenda sana kuongelesha sisters zangu. Most of the time wananiambianga na Kikuyu, "Wendete gucokera mbogo muno." That means yani I love to repeat things, yani napenda kushinda yani nikirudia rudia, but si ati napenda kurudia. Ni mimi mwenyewe I have gone through life. Mi nimeenda nimepitia maisha from where I am and at my age. Mi niko na sister zangu nimewacha na 10 years. I have to talk to them. Yani mi nimesoma hiyo 10 years, nimesoma mambo mingi. I know a lot about life. I have experience. I have experiences zenye nimepitia. So that's why I keep on talking to them. Talk to your sisters, talk to your brothers. Waambie, talk to them about the drugs. Because hao vijana wengine wanafanya mambo kama hizi. Wengine even they are using drugs. Mm? Alafu pia tell them hii life haina shortcut. Ati wa baba, ati sijui betting and whatever. This life yani ni ufanye kazi. Kama unataka nini vizuri, soma, utafute kazi, ufanye kazi. Eh? Si lazima ati kazi ndio itanini, but try to work, work ndio at least upate pesa. Si ati nikupenda tu vitu za bure kuwekwa na wamama. It don't work like that. Utakufa tu. Mm? Drugs. Yani ati mtu anataka tu afeel tu ako relaxed. Hizo pesa za kununua hizo drugs ukikosa unaenda kuibia watu, unachapwa risasi ya matako, ya akili. Mm? Guys, alafu tena kuna hii kitu yenye watu pia wanaona like, okay, TikTok ilikuja and TikTok is very very good. Yani semi ni mbaya, but the whole day unapata mtu tu pale ako na viewers wangapi? Wawili. Ana shida tu hapo kusema tap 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 tap. Akitoka pale akili imechoka, hakuna kitu amepata. Au watu ndio unaona hata wanajimaliza. Hii mtandao, yani ukishika simu, yani hakuna kitu kingine unafikiria. Guys, mimi most of the time watu wananionanga hapa ni umbea umbea tu, but you know behind the tent there is a lot I do. Kuna kazi mingi sana nafanya, mi nalima, ha? Niko na kazi mingi sana nafanya. I do a lot. Si kukaa tu hapa umbea tu peke yake. Ile time nimerelax and I feel I have enough time, that's when I do this. Mm? But behind the tent there is a lot I do. Yani wewe usisike, usikue tu ati uko kwa simu 24/7. Hiyo simu ukiweka tu hapo sasa hata kichwa unasikia ni kama itaruka.
Huna mahali utaenda ama kitu utafanya. By the way, hizi simu zimekuja sana kuharibu watu. Unapata tu kwa ati tap tap guys, tap tap, send roses, send roses. Hiyo ndio kazi, hakuna kuchoka. Lakini acheni niwaambie, unaona hizo pesa za nini, hizo pesa za rahisi rahisi zenye zinakuja rahisi rahisi, hivyo tu ndio zinafanyanga. Angalia mtu kama Brian Chira. Brian Chira alikuwa anashinda tu pale live, hakuna kitu kingine anafanyanga, hakuna mambo zingine alikuwa anafanya, ni tap tap the screen, send roses. Alafu sasa akishapewa zile pesa, kwa si pesa zenye anachokea, anaenda kulewa. Hakuna ana ile room ya kufanya, okay, I can do investment, okay, I can do this, at least hii kitu pia ikuwe nani inaniingizia pesa. Hakuna ana ile thought. Si anajua tu hata kesho akiamka ataenda tu pale kwa screen, ambia watu tap tap the screen, send roses, na watu wanamtumia tu. Watu watamtumia tu. So guys, tusipende vitu hizi za nini ati unapata pesa ya haraka haraka. Watu wengine saizi naona hata mtu unapata watu wengine wanasema ati ukiona post ya Illuminati unaona watu pale wamejaa pale. Ati how can I join Illuminati? Naweza join aje hiyo Illuminati? Because hutaki kuchoka. People, watu hawataki kuchoka, wanataka tu vitu za bure bure. Of which it's very very long. Venye tuliumbwa na tukaletwa kwa hii duniani. Tuliambiwa eat your sweat. Sweat ndio ukule. Hakuna venye utakaa tu hapo, hata kama yani watu wanasema ati kukaa kwa screen, yani useme tap tap the screen ati ni kuchoka, wanachoka. Hizo ni vitu za nini zinakuja rahisi rahisi, and that's why mnaona watu wengi wanakufa na wanaangamia tu bure bure. Sometimes kwa hii mitandao watu yani unaenda tu kwa mtandao cause yani umekaa kwa mtandao sana, umechoka, umekuwa tu pale, kazi yako ni kutafuta tu venye utatukana watu. Venye tu utaharibu maisha ya watu. Of which it's very very long. Naye Mungu hapo, ukitoka hapo Mungu anakuchapa kiboko. Hizi simu acheni niwaambie, hizi simu zinaleta depression. Hizi simu hizi mnaona hapa, nakwambia zimeharibu watu wengi sana akili. Cause kazi yako ukiamka tu ni simu, wewe mwenyewe hata hutaki kufanya kazi. Ukishapata 20 bob ya kuweka credit ni hivyo. Kutoka hapo unafikiria hata hujakula, umekaa tu hapo umekonda. Unashinda tu pale kwa mtandao. Shenzi nyinyi. Kwanza wale watu wanashindaga hapo kuomba pesa kwa mtandao. Ati nipe 3K ya rent. Nipe 2K ya rent. Shame on you. Shame on you. Fanya kazi, work. People are working. Mi nikitoka hapa kwa hii video naenda kwa shamba, naenda kulima. Try to do something. Toka hapo, hata kama ni huyo mama boga mwenye ako hapo, mwambie, "Mom, can I help you? Naweza nikusaidie hata kukatakata hizi sukuma." Ukitoka pale huyo mama atakuangalia tu hivi, maybe atakupatia 50 bob. Uende ukule. Utatoka uambie mtu mwingine hapo, naweza nikakusaidia kuchonga viazi, maybe akupatie 100. Hiyo ndio mtu anaekanga 20 bob, 30 bob. Hii time nyingine unakuja na pesa yako, unapata pesa yako. Unajifungulia kabiashara kako hata kama ni kadogo, ama hata kama unanunua jiko unaweza kuchomea watu mahindi pale. Ukianza kuchoma hivyo hivyo mahindi, unachukua hata account zile za nini za bank. Unaanza kusave pesa yako pale. Unaweza hata usave uweke pesa, ukiona 6 months savings zako vyenye ziko, unachukua ka loan. Sasa ukichukua ile loan at least unafungua biashara kubwa. Think, try to do something. Open your mind. Si ati kusema tu ati wanaume right, left and center. Kwani hao ndio watu wenye hawana matumizi zao? Kwani wao ndio wanatoa wapi pesa? They work to get that money. Acheni niwaambie wasichana, acheni tujitume. Hata wewe mtu anaweza furahia ukimtumia pesa ama ukispoil life yake, si vyenye tu wewe ukae hapo. Sometimes me I feel good ile time natoa pesa zangu nasaidia mtu, I always feel good. It's my money, ni pesa zangu. I can pay my bills. Hakuna kitu poa kama hiyo kwa hii dunia. Ati si lazima you beg. Saizi watu wamekuwa too much kwa mtandao begging, begging. Ukifungua tu pale live, unaona watu ati nisaidie nichangiwe pesa na umekaa kwa nyumba. Toka hapo nje. Hata enda uliza mama, naweza nikakusaidia kulima nini? Kitu kama hiyo, hata kama utakula siku moja, hapo ndio unapatanga Mungu atakuonekania. Ha? Create way for yourself, naye Mungu atakuja hapo. Usikae tu hapo ati umesimama pale unaambia Mungu create way for me. Eh? Mungu niundie njia. Mungu atakuidia njia kama umejiudia, atakusaidia. But hakuna vyenye utakaa hapo u expect God to come and make you a way. Lazima ufikirie. Lazima ufikirie. You have to think. So guys, acheni nisiongee sana, but yani hiyo kitu yani ya wasichana kuuliwa yani inaniuma sana. Inaniuma sana. Na ukiangalia most of vyenye wasichana wanauliwa unasikia ni cheating.
Cheat na wako na wanaume wako na mjurus kwa nyumba, wanaenda kucheat nini? Wengi wao they are after money, wanafuata pesa. That's why wanauliwa. So guys, acheni niachie wapo, nawapenda sana. Just kindly comment below and uniambie what do you think of this situation? Kwa nini wasichana wanauliwa hivi? What is the problem? So guys, nawapenda sana and see you in the next video. Much love. Bye bye.